Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu. Kwanza kabisa, kabla ya kwenda kwenye mahojiano kidogo tu ni kuarifu kwamba leo ni siku ya kimataifa ya kumtambua mtoto Mwafrika, siku ambayo imekuwa ikisherehekewa tangu mwaka 1991 ilipoanzishwa na Muungano wa Afrika, yani OAU. Wakati huo inawakumbuka zaidi ya watoto 10,000 ambao walikuwa wakishiriki kwenye maandamano ya kuleta mageuzi ya elimu mwaka 1976 huko Soweto, Afrika ya Kusini, ambapo mamia waliuawa watoto hao huku watoto maelfu wakijeruhiwa. Mtazamaji, pia siku hii inatoa umuhimu kuimarisha elimu ambayo inayotolewa kwa mtoto wa Kiafrika. Lakini huku yote hayo yakiendelea, changamoto kadha wa kadha katika kuhakikisha mtoto wa Kiafrika anapata elimu bora bado zipo na zinaendelea kumwandama mtoto wa Afrika. Mtazamaji, hivi sasa basi tunawasiliana katika studio zetu zilizoko katikati mwa jiji la Nairobi na afisa mmoja ambaye anahusiana na masuala ya watoto, haki za watoto, na vile vile anatoka katika shirika la kijamii la Equality Now, si mwingine bali ni Jean Paul Murunga. Karibu sana Jean Paul, nadhani unanipata vyema kabisa. Swali langu la kwanza kuhusiana na siku hii, labda katika siku ambazo tuko hivi sasa, hii siku ina umuhimu gani kwa jamii zetu hapa barani Afrika?
Bwana Wanzu, asante sana, nashukuru. Hii siku umuhimu wake ni kwamba inatupatia fursa wa kukaa chini na kujadiliana na kuangalia, je, tumetoka wapi na tunaelekea wapi kutokana na zile ahadi ambazo tumempatia mtoto wa Kiafrika. Je, haki zake tumetimiza kiasi gani na ni wapi tunafaa tufanye mikakati mengine ama tufanye mipango zaidi kurekebisha. Kwa hivyo inatupatia fursa kama washikadau kukaa chini na kuangalia safari imefika wapi. Ndiyo siku hii ya leo.
Hii safari ambayo unayoitaja hapa, je, tumepiga hatua katika kuhakikisha kwamba haki za mtoto Afrika na sio Afrika peke yake, haki za mtoto popote pale ulimwenguni ni haki ambazo zinazoangaziwa vyema na mtoto anazifurahia haki hizo?
Kwa kweli hisia ni mseto, maana vile ulivyopatiana ile historia pale ni kwamba miaka 70 pale wale watoto walifariki, lakini cha kusikitisha ni kwamba unapokumbuka juzi watoto bado wanafariki kwenye barabara. Kama juzi unakumbuka watoto waligongwa barabarani wakivuka wakiingia shuleni, na mbeleni hapo ulikuta kwamba watoto walikaa kwenye barabara na madawati wakipiga kelele kwamba shule yao imebomolewa bila ilani. Kwa hivyo inasikitisha kwamba tumefika miaka 2000 zaidi, lakini bado shida ni zile zile, changamoto ni zile. Kwa hivyo ni changamoto kuu kwa serikali na washikadau kwamba japo tunaweza tukajivunia kwa kiasi fulani, lakini changamoto zipo na tunafaa tuzidi kukaza kamba. Serikali vute kamba, nasi pia tuvute kamba, ili zile haki ambazo tulimwahidi mtoto tangu miaka 90 hadi wakati huu, ile haki ambayo wale watoto waliofariki walikuwa wakipigania, basi inafaa kwa sasa hivi tuhakikishe kwamba tumetekeleza, maana inasikitisha kwamba hadi saa hizi hatujatekeleza.
Umetaja mifano mizuri sana ambayo imetoa sura ya taifa la Kenya, wakati ambapo unakuta watoto wa Kenya wanajitokeza na kuweza kupaza hisia zao kwa namna moja. Hapa nazungumzia kupaza hisia zao kupitia maandamano. Kuna wale wengine ambao walikaa barabarani, na wakati mwingine pia katika wakati mmoja watoto walikuwa wanadhulumiwa kiwanja chao cha michezo, wakatoka wakaandamana na vile vile kurushiwa vitoa machozi. Labda kupitia mifano hii, haki za mtoto kama serikali ama taasisi tulizonazo katika jamii, je, zinazingatia vipi haki za mtoto kuhakikisha kwamba hanyimwi haki zile, hali ambayo inampelekea labda hatotoka barabarani na kuanza kuandamana?
Kwa kweli mashirika na hata serikali imehakikisha kwamba kuna sheria, lakini changamoto kuu ni kwamba ile sheria haitekelezwi kakangu. Ile sheria imewekwa pale, iko kwenye karatasi, lakini ukiangalia maisha ya mtoto Afrika, kwa mfano saizi hata madaktari unakuta kulikuwa na shida, wamegoma, wahudumu pia wa afya nao wamegoma, unakuta kwamba anayeathirika zaidi bado ni mtoto. Kwa hivyo sheria zipo, hiyo ni hatua nzuri, lakini je, tutafanyaje ili iwe sheria ichukue mkondo na ifanye kazi? Kwa mfano afisi zile zinazohusika kwenye wizara ya elimu, ya afya, hata ile ya usalama, ili waweze kuhakikisha kwamba zile sheria zinafanya kazi, maana kuna sheria inayomtunza mtoto lakini hazitimizwi hadi wakati huu.
Unapoona mtoto ametoka shule Anafanya maandamano, hii ni ishara tosha kwamba haki yake ya kupata elimu bora kidogo ni kana kwamba inakandamizwa. Hii ni mojawapo ya changamoto ambazo zinazomkabili mtoto katika miaka hii ya leo, hususan hapa nchini Kenya. Je, unaweza kutuelezea changamoto gani zingine ambazo unakumbana nazo unapokuwa katika viwanja kuangazia masuala ya watoto? Ni changamoto gani ambazo wa mtoto anazo, mtoto hasa wa Afrika?
Changamoto zingine ni kwamba kuna zile tamaduni ambazo mtoto Mwafrika anapitishwa, tamaduni ambazo zinakiuka haki yake ya kielimu, haki yake ya afya. Kwa mfano, kuna ule ukeketaji wa wasichana, kuna ndoa za mapema za watoto wa kike ambayo yanakiuka haki za yule mtoto. Kwa hivyo inasikitisha pia kwamba unakuta kuna wale wanasiasa ambayo bado wanaendeleza tamaduni hizi ambazo utafiti wa kisayansi hapa barani Afrika na hata nje ya Afrika imeonyesha waziwazi kwamba hizi tamaduni hazifai na zinamdhuru, zinamdhulumu yule mtoto. Kwa hivyo hizo baadhi ni zile changamoto tu ambazo mtoto wa Afrika anapitia, na ndiposa sisi kama mashirika ya kijamii tunahimiza serikali, tunahimiza wanasiasa kwamba wakati huu wanaposema kwamba watatoa elimu kwa bei nafuu ama elimu ya bure, je, hii elimu itakuwa ya kiasi gani? Uzuri wake itakuwa kiasi gani? Na wale ambao hawajaweza kupata fursa ya kuelimika, kupata elimu hii ya bure, je, itawafikia? Na isiwe elimu tu, bali waseme pia kwamba hizi tamaduni sisi kama tunavyotaka kuwa katika uongozi tutapigana ili hizi tamaduni ziishe. Kwa hivyo haya mambo yote tunaomba wale ambao watapiga kura wayaangalie kwamba yule kiongozi akijitokeza basi muulize, je, kwa huyu mtoto awe mtoto wa kike au wa kiume au mtoto mlemavu, umemtayarishia nini yeye? Maana yeye hapigi kura, lakini yeye ndio kiongozi wa kesho.
Naam, shirika lenu linafahamika kwamba kwa jina la Equality Now, na mara nyingi linayapa kipaumbele vita dhidi ya ukeketaji wa msichana na vile vile munapinga zile ndoa za mapema. Kwa taarifa ambazo tumekuwa tukiangazia pia kuhusiana na matatizo kama haya maeneo mbalimbali hapa nchini Kenya, je, visa hivyo ambavyo vinamlenga sana mtoto wa kike unadhani vinaendelea kukua ama kupitia mikakati ambayo imewekwa na mashirika mbalimbali kama shirika lenu la Equality Now, kuna hatua ambazo mnapiga katika kuhakikisha kwamba yule mtoto anapata fursa yake na haki zake zinaweza kulindwa vyema?
Ndio, kwa kweli naishukuru mashirika na serikali kwa mikakati ile imewekwa. Kwa mfano sheria imewekwa, kwa mfano pia kuna maafisa, lakini bado ya ile mikakati haijatimiza ile ndoto ambayo tulikuwa nayo ya kuhakikisha kwamba tamaduni kama hizi zinaisha, kwamba vitendo kama hivi vinakomeshwa. Kwa mfano ukiangalia sasa hivi kuna visa vinatokea kwamba watoto wachanga sana, hata watoto wa siku 5 ambao watoto wamezaliwa kwa wiki moja wanakeketwa, na unakuta pale wanapokeketwa wengine wanapoteza maisha. Kuna kesi ambazo tunazo sasa hizi tunafuatilia kotini nchini Tanzania, unakuta kwamba mtoto alikeketwa akiwa hata hajafikisha mwaka, akiwa amezaliwa kwa siku 3. Kwa hivyo mambo kama haya yanajitokeza, na ni kwa sababu wale ambao bado wanazingatia ile tamaduni wanabuni mbinu na njia za kukiuka sheria na kuhepa ili wasishikwe, maana wanaona kwamba wakimkeketa yule akiwa bado mdogo hataweza kuongea, hatatoa sauti na hakuna atakayejua. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo yanatokea, na pia sisi kama mashirika tunajaribu kuona ni njia gani tunaweza tukashirikiana pamoja na serikali kuhakikisha kwamba hata hao watoto wachanga nao wanalindwa.
Naam, subiri kidogo tu Jean Paul, kidogo nitaka niingie ndani ambapo utatuelezea kuhusiana na ripoti ambayo umeweza kuitengeneza kutoka Tanzania kuhusiana na watoto wachanga ambao wanakuwa wanakeketwa. Lakini kwanza kidogo wacha tusikize hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta, mtazamaji, ambaye alikuwa yuko katika maeneo ya Bomet pale. Tutakwenda kwake kidogo tusikie anazungumzia nini kuhusiana na kampeni inayoendelea katika maeneo hayo.
Asanteni sana kwa kutusikiliza. Thank you. Haya, wananchi wa Bomet, mfanyeni rais aone Kiwale. Kiwale. Wapi nduru ya rais na naibu wake? Tuinue mikono ishara kuwa tunapatia tano tena. Haya, DJ tupe mziki, tupe mziki. Haya, zuia, zuia, zuia mziki. Haya, wacha tupate maombi. Haya, tungeomba kasisi aje hapa tuombee.
Hello. Tuombe. Thank you. Tuombe. Father, in the name of Jesus Christ, we want to thank you this day. Thank you because of the program of the day. It has been a success.
Even as our visitors depart from Bomet, we want to pray for journey mercies. May you take them through, Lord, and cover them with the blood of Jesus until we meet again and give praise unto your name. We want to thank you even as we prepare for elections. We are praying for our peaceful election campaigns and even the elections on 8/8. Lord, we thank you for our president, our deputy, and all the leaders. Bless us as we depart from this place. In Jesus' name we pray and believe.
Haya wananchi, wapi nuru ya rais na deputy? Haya, tupe mziki, tupe mziki.
Moyoni mwangu kila wakati nalihisi ni jambo la kunisumbua na kunigashi. Ebu fikiria mwenzako akifa juu ya mabaya aliyotendewa. Wengi wetu wangekuwa na mabawa, wangeruka wahepe ulimwengu. Twawezaje kuishi pamoja?
Na mtazamaji, huo ni mkutano wa Rais Uhuru Kenyatta na ujumbe wake kupitia chama cha Jubilee, ambapo jana walikuwa maeneo ya Kericho, leo wamemalizia katika sehemu ya Bomet. Vilevile wacha tuangazie upande wa NASA ambako mgombea wa urais kupitia chama cha NASA Raila Odinga naye pia anaendeleza mkutano hivi sasa, mtazamaji, katika maeneo ya Meru kule, na ni Tharaka Nithi inaarifiwa. Alikuwa Meru lakini sasa hivi amefika maeneo ya Tharaka Nithi, na labda kidogo sijui kama tumeweza kupata picha hizo.
Tuungane pamoja ndio tutaweza. Lakini mimi naona eneo hii ile maendeleo ambayo imefanyika kidogo ni yale tulifanya na Kibaki. Hata ile mabarabara tulijengwa eneo hii sisi tulipanga na Kibaki. Mimi nikiwa niko waziri wa barabara na ujenzi, pamoja na secretary yangu akawa bwana Engineer Mongera. Sio yale ambayo wengine wanasema ni ahadi, ahadi, ahadi peke yake, lakini ya kutenda hakuna. Sasa sisi tunasema ati Wakenya ni kitu kimoja. Kama kuna maumivu inakuwa na Wakenya wote. Uchumi ikiathirika, Wakenya wote wanaumia.
Naam, ni mgombea wa urais kwa tiketi ya NASA Raila Odinga ambaye mapema hii leo alipeleka kampeni katika upande ama sehemu ya Tharaka Nithi, ikiwa hivi sasa yuko katika sehemu ya Meru kule ambako anaendelea pia na mkutano wake katika sehemu ambayo inatajwa kuwa ni eneo ambalo ni ngome kuu ya chama cha Jubilee. Mtazamaji, basi katika kumalizia malizia, tunarudi kwenye mahojiano yetu tukiwa na Jean Paul Murunga, afisa mmoja kuhusiana na masuala ya watoto kutoka katika lile shirika lisilo la serikali la Equality Now. Tumezungumza mengi katika siku hii ambayo ni ya siku ya kimataifa ya mtoto wa Afrika. Kama nilivyokuelezea historia kidogo kule imetoka, tumeangalia baadhi ya changamoto ambazo zinazomlenga mtoto katika kuendeleza azma yake katika jamii, na hivi sasa Jean Paul, nadhani nitakupa dakika chache tu. Kuna ripoti ambayo uliweza kuipata nchini Tanzania kuhusiana na watoto wachanga ambao wanazaliwa alafu unakuta wanakeketwa. Hii ni hali ambayo inayodidimiza ndoto za watoto wengi tu katika maeneo haya ili kuwafikia kile ambacho wanachowafikia. Kiuchache tu wa maneno, hii ripoti hasa umeipataje na inalenga nini hasa?
Hii ripoti tumeipata kupitia na shirika la kijamii, maana sisi kama Equality Now kuna mashirika yale ambao tunafanya nao kazi pamoja ambao wako pale kule Tanzania. Basi wale walichunguza wakakuta kwamba kuna binti mmoja ambaye ni wa miaka 16 ambaye aliweza kupachikwa mimba na pale akajifungua. Alipojifungua basi yule mtoto wake akawa amekeketwa, na hiyo ilikuwa ni ule usiku wa Krismasi wa mwaka jana. Kwa hivyo ni jambo la kusikitisha kwamba upande mmoja watu walikuwa wanasherehekea Krismasi, lakini upande mwingine binti huyu mdogo sana alikuwa anaugua majeraha yake mwenyewe na ya mwanawe pia. Kwa hivyo Ile kesi ikapelekwa kotini. Ilipopelekwa mahakamani pale, basi bado vyombo vya sheria pale bado havijamaliza shughuli yao, vinafanya uchunguzi, na tunatumai kwamba wale waliofanya hicho kitendo cha dhulma wataweza kushikwa, mkono wa sheria utawafuata na kuwashika. Na sio Tanzania tu, maana hata kule upande wa Afrika Magharibi pia tulifanya utafiti na tukakuta kwamba hii ni mbinu ambayo imebuniwa na wale ambao wanaendeleza hizi itikadi ambazo zimepitwa na wakati, na ndio posa tunabuni mbinu sisi kama mashirika tukishirikiana na serikali na vyombo vya sheria kwamba ni je, kwa njia gani hao watu wanaweza wakashikwa na basi waweze kukomeshwa, maana wanadhulumu watoto ambao hawana sauti, hawajiwezi na hata ni wanyonge zaidi na wanawamalizia maisha yao.
Vyema kabisa. Pia mtazamaji, kwa manufaa ya taarifa yako ili upate kuelewa, taifa la Misri hivi sasa ndio linaongoza katika tatizo hili la ukeketaji, hasa watoto wachanga wanaozaliwa. Taarifa zinaarifu kwamba ni sharti baadhi yao kwanza wakeketwe kabla kuanza kuendelea kuishi. Hizi bila shaka ni tabia ambazo zimepitwa na wakati. Kenya tumepiga hatua sana katika kuhakikisha kwamba tunapunguza dhuluma ya aina hii. Kumalizia mahojiano yetu, Jean Paul, leo ni siku ya kimataifa ya mtoto wa Afrika. Tumezungumza mengi hadi kumalizia na changamoto. Ujumbe wako ni upi kwa asasi tulizonazo, serikali, mashirika ya kijamii, wazazi na jamii yenyewe? Ujumbe wako ni upi katika kuadhimisha siku hii ya mtoto wa Afrika?
Ujumbe wangu ni kwamba ili tuweze kufaulu katika ile ndoto yetu ya kuwa na nchi nzuri miaka 30 ijayo, ni kwamba lazima tuhakikishe tulinde haki za watoto. Hatutaki kusikia kesi kama ile iliyoripotiwa kule Malindi ambapo mtoto wa miaka 13 alinajisiwa, alafu yule aliyemnajisi naye akaachwa huru. Kwa hivyo tunaomba vyombo vyote vya sheria, vyombo vya serikali na mashirika ya kijamii kwamba tufungue macho tunapoona dhuluma kama hizi, tusinyamaze. Hata kama ni kutuma tu ujumbe peke yake, pengine huwezi ukasema mengi, lakini we tuma tu ujumbe kwa shirika husika, basi hapo sheria itaanza kuchukua mkondo wake na yule mtoto atalindwa, ijapokuwa umfahamu ama yeye pia hakufahamu, lakini haki zake zitalindwa na hatimaye siku moja atakuwa mtu wa manufaa katika nchi hii na katika dunia nzima. Nashukuru sana ndugu yangu Alimanzu.
Asante sana Jean Paul Murunga. Huyu ni afisa ambaye anahusiana sana na masuala ya watoto, hususan haki za watoto katika lile shirika la Equality Now hapa nchini Kenya, shirika ambalo linapiga vita masuala ya ukeketaji wa mtoto wa kike na vile vile ndoa za mapema na kuhakikisha kwamba haki sawa zinapewa kwa watoto wote wa jinsia, awe wa kiume na hata wa kike. Mtazamaji, kufikia hapa hatuna la ziada. Asante sana kutazama taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii. Naitwa Ali Manzu, endelea kuwa nasi.